Hii ni sehemu ya 5 msikilizaji ya simulizi inayokwenda kwa jina la Yalaaniwe Mapenzi. Tukiwa tumeishia pale ambapo Amari alikuwa anajaribu kuelimisha bibi Swareni kwamba aache kumsaidia Samra kwa kila kitu, ili hali anajua kabisa Samra sio mtu asiyejiweza. Akasema, kwa hiyo Amari, unajaribu kusema kwamba ni labda kwamba sikuelewi kwamba hutaki mimi nimsaidie rafiki yangu? No, sijasema hivyo, ila kama utanielewa hili itakusaidia kwa mbeleni. Unapomsaidia mtu ambaye hana uhitaji, siku ukiacha kufanya hivyo ataona umeacha kufanya majukumu yako kwake. Ila unapomsaidia mtu ambaye ana uhitaji, siku ukiacha kumsaidia atakuelewa na kwa kuhisi kwamba hata wewe mwenyewe utakuwa kwa sasa hivi hauna kama yeye. Tena atakuombea kwa Mungu ufanikiwe zaidi. Samra ni kichoko ni maji sana. Yaani bado nataka kubishana na haya tu. Samra ni shoga yako, saidianeni mpaka nguo za ndani basi, ikiwezekana hata wanaume msaidiane pia. Ah, kwa hiyo mistake. Sasa kama kila mtu anaweza kujisaidia kwa upande wa mwanaume, kwa nini asitegemee hivyo hivyo kwenye mambo mengine? Hapa umesomba hela zangu zote umempatia, sijui ni vile umeona 5,000 ukaona kwamba ni laki hiyo, sio? Kwa nini shilingi ngapi? 400,000. Yaani umempa mshahara wake mzima na hajafanya kazi yote ile. Hata kumsuta jani si ni kazi. Sawa, wewe nijibu tu tena. Wewe tena. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, sehemu ya 4. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa hii simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Yalaaniwe Mapenzi. Salma Rashid Ramadhani ndo mtunzi wa simulizi, director wenu ndo ambaye anakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Android application ni SMix App. Unaweza kutupata huko kwa uzuri sana. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea msikilizaji katika sehemu ya 5. Amari aliita Swaren. Nakupenda. Nakupenda pia. Mbona umecheka? Umenifurahisha? Na nini? Akauliza Swaren na kumsogelea Amari akiwa anamshika shavuni. Na hiyo nakupenda yako imekufurahisha sana au kidogo? Sana, hadi natamani nisikie tena na tena na tena. Alijibu Amari na kumsogelea Swaren kifuani kisha akambusu. Amari, oh, nakupenda eh? Amari alitabasamu na kumuuliza, unataka tena eh? Eh, nipe tena. Amari alitabasamu na kumwambia kwamba utaniua leo. Akiwa anaanza kumshikashika pajani akamuuliza, hivi unatumia kinga yote leo ya ujauzito? Nitapata eh? Eh, kwa hiyo huna kinga? Sina, alijibu Swaren. Eh, muone huyo. Amari alitulia kwanza na kuketi kwenye kitanda. Kuna nini? Kuna nini? Ila Swaren wewe. Hayo ukibeba mimba itakuwaje hapa? Kwa nini bebe mimba? Kwa nini bebe mimba? Si una kizuizi? He, kwa hiyo ndo hatufanyi tena eh? Ah, mudi yote imeshanikata tayari. Itaachaje kukata na mimi sio Janisi? Janisi? Yeye ndo ambaye wakukuzalia tu, wengine ni wastale tu, si ndio? He? Alibaki Amari akiwa anamshangaa Swaren. Kuna wakustarehe tu akina Swaren na wakuzalishwa. Swaren, unajua mimi sijakuuliza kwa nia mbaya. Hata mimi sijakujibu kwa nia mbaya. Hapana, umejibu kwa umejisikia tu kujibu. Lakini nilichokuwa nikimaanisha hapa ni vipi kama utapata mimba, je, upo tayari kuitwa mama? Mimi sina shida kuitwa baba kwa mara nyingine tena, niko tayari na wala sina tabu mimi. Nimekuuliza tu wewe kama uko tayari kuwa mama. Swaren akatulia kidogo na kumeza mate. Nitazaa, mbona wengine wanazaa? Mungu wangu Swaren. Simaanishi kuzaazaa tu kama kuzaa hata mbuzi na anazaa pia. Ninachomaanisha hapa ni kwamba kubeba majukumu ya kuwa mama. Yaani si alizaa lakini hakuwa tayari kuwa mama. Sitaki mwanangu mwingine alelewe kwa bibi yake tena, nataka apate mapenzi ya mama yake kama mimi tu nilivyokuwa nimepata ya mama yangu. Umenielewa sasa? Swaren alitikisa kichwa ishara ya ndio. Ni sawa tu, kwani nikitaka kuwa mama nitakuwa ni waje labda baada ya kuzaa. Amari alicheka tu kisha akamsogeza karibu yake na kumkumbatia, alafu akambusu kichwani. Kukaa karibu na mwanao haijalishi utapata wakati mgumu kiasi gani. Hivyo tu. Ndio, na kumlinda mwanao kwa kila hali, yani ukitazama waona vitu vya kawaida tu, lakini ni vigumu sana swali, na ndio maana watu wanasema kuzaa sio kazi, kazi kulea. Kwa hiyo niwe kila mara na mwanangu tu, alafu haijalishi kwamba nitapoteza vingapi, ila mwanangu ni bora tu kuliko kitu chochote kile, si ndio? Ndio, ila mwanao hamzidi ubora babake. Uongo, unaanza kujitetea tu, alijibu swali na kuinuka. Wapi unaenda? Akauliza Amari. Hamna, nimeamka tu. Njoo, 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 njoo. Amari, umesema kwamba mpaka kizuizi. Kizuizi gani tena bwana? Tushachelewa, kama atakuwa hajaingia ukiona tu period ndo utaweka. Unaona tarehe ngapi? 14 hadi 7.
Hazianzi tofauti na hapo. Nini? Mbona unacheka cheka tu kila saa? Yaani leo ndo ile tarehe ya kupata kabebe boy aise. Embu njoo hapa nikupe mrithi wa kampuni yenu bana. Leo anaingia mtoto wa kiume? Ndio. Haya, nipe. Napenda mtoto wa kiume mimi awe mkorofi kama yule jirani yetu yule. Jirani gani tena? Pale kwa Samla pale, ile nyumba yangu pale kuna mtoto anaishi na bibi yake pale. We, anaitwa nani? Hata sijui, ila katundu wako. Babake aligongoga na gari bana. Alo, ese mtoto aliniandama yule wakati hata mimi sio niliyemgonga. Na ile nyumba ni yako. Sasa kwa nini mimi na wewe tusiende kuishi huko? Amari, unanitega eh? Nakutega na nini? Ulishaniulizaga tena ile swali au nilikuwa naota mimi? Ah, mimi sijawahi, ndo kwanza nakwambia leo. Kama una nyumba yako kwa nini tusiende tukaishi hapo? Alafu huyu bibi na mjukuu wake wakaishi wapi? Sasa wewe wanakuhusu nini hao na nyumbani yako? Roho mbaya hiyo. Kufukuza wazee alafu ukakae wewe kijana. Nyo. Akajibu Amari na kumlaza Swaleni kisha akamlalia kwa juu. Nikwambie kitu Swaleni? Ndio. Yule mtoto pale ni mwanangu na yule bibi pale ni mamangu. Uongo. Kwanza hata humjui anaitwa nani? Nuru. No, sio Nuru. Si ndio kifupi cha Nuru ndo Nuhu? Uongo, uongo, uongo. Nikukumbushe kitu, siku ya ajali ilikuwaje? Ulikuwa unatembea kama mwenda wazimu barabarani. Gari lilikuwa linakuja mbele yako, wewe hata ulioni. Nikakusukuma nje ya barabara, mimi nikalipitia shwa na kunitoa nje ya barabara. Amari, naam. Uongo. Muulize babako. Na kweli kale katoto kanafanana sana na wewe. Mamako ananijua? Anakujua. Ila alisema kwamba nisimwambie Nu wala nisikwambie wewe. Lakini umeninogesha leo hadi nimkwambie. Upande mwingine wa simulizi msikilizaji, Mr. J, kuna mwanamke huko nje hapo alikuwa anamuulizia Madam Janice. Alikuwa na appointment naye? Hapana. Amesema na shida gani? Hajasema. Anaitwa nani? Kakataa kutaja jina lake pia. Mr. J alikuwa ameinua macho yake na kuacha kusaini document alizokuwa akizisaini. Ndicho ulichokisomea kinakutaka wewe umletee taarifa bosi wako ambazo hazieleweki sekretari? Hapana, lakini ndo hataki kusema chochote kile na amesha maliza zaidi ya masaa mawili tu yuko hapo nje ya ofisi. Yupo pande gani? Wa kushoto kule kwenye garden. Mr. J kama ameinuka na wakati wa mama huyo wa Amari alikuwa ameinuka kutoka kwenye kibenchi alichokuwa amekalia akitazama mlango wa kuingia na kutoka katika ofisi ya Mr. J. Alipita mfanyakazi mmoja na kumsimamisha. Samahani, naomba namba za Jenny. Jenny? Ah, Madam Janice. Ndio Janice. Za ofisini kwake? Yule pale. Sekretari alimuonyesha Mr. J kwa kidole mama Amari aliyekuwa anaandika namba ya Janice kwenye simu yake huku akiwa amempa mgongo Mr. J. Mr. J taratibu alikuwa ameanza hatua zake kumuelekea na alipokuwa amemkaribia kwa hatua 10 tu simu yake iliita. Alitoa na kutizama na alikuwa anampigia zikiwa zimesalia hatua 5 tu kumfikia. Po, alitikia akigeuka na kumpa mgongo mama Amari. Mama Amari naye alimpatia akiwa ameweka simu yake sikioni na kuelekea lango la kampuni. Halo? Jenny, Janice au Mama Nuhu, vyote vile unavyojiita. Naingia ndani ya ofisi yako maana naona kabisa na kuambia toka nje utaki sasa na kufuata mimi. Mama Amari? Mama Amari au Bibi Nuhu. Mama, mimi sipo ofisini, mimi niko nje kikazi huku mamangu. Tafadhali usiende huko, ninakuja tu muda sio mrefu, wewe niambie tu uko wapi nitakuja tuonane. Ukifika nijulishe. Alijibu mama Amari na kukata simu kisha kama ondoka zake. Sawa, kama yupo na Amari haina shida. Nilikuwa nataka tu kuwa na uhakika kama yuko naye. Haya, warudi kwenye kampuni tu. Uko vipi Janice, unamuona huko? Ndio, yupo na yeye. Haya sawa. Mr. J alikata simu na kuelekea ndani ya kampuni kwani alimuona mama Amari akiingia. Yuko wapi? Ameondoka. Ameshazungumza na Madam Janice. Okay, alijibu Mr. J na kuingia zake ndani ya chumba chake cha ofisi. Hajasema anaitwa nani? Hapana. Okay, alijibu Mr. J na kujikuta akiwa na hamu ya kumtambua yule mwanamke. Upande mwingine wa simulizi, Janice aliita Mr. Paul na kumshika bega Janice aliyeshtuka. Vipi, mbona unanipita tena? Janice alishusha pumzi yake na kubaki kana mtizama tu kwa wasiwasi. Kuna nini, mbona uko hivyo? Hamna. Nitalisolve hili tatizo. Umefuata nini huko? Mr. J alikuwa amenitaka nije kuthibitisha kama wewe Amari na Sora ni mpoko. Vipi, tunaweza kuondoka sasa? Mr. Paul aliita Lita aliyekuwa amewaona. Haya, mwanamke wako ndio huyo hapo.
Janice akawa ameondoka na kuwaacha. Lita, umefuata nini hapa? Nilikuwa napita nikakuona ukiwa umesimama na Madam Janice. Vipi, umefuata nini huko? Mbona haukuwa pati kwenye hii shughuli? Nimekuja kumtizama Swareni, babake alikuwa amenituma. Yaani kaja mamake, kaja Amari, kaja Samra, bado na wewe tena. Kweli wengine utazani kwamba tulikuwa tumetupa jalalani, maana hata simu tu kuulizwa kama tumefika hamna. Rita, sijakupigia simu ni sawa, lakini si niko hapa. Isingekuwa Swareni ningekuja hapa. No, nisingekuja ila ningekupigia simu, nilikuwa nataka nikufanyia surprise. Kweli eh? Why nikudanganye? Akauliza Mr. Paul akiwa anamtengenezea vyema Lita nywele zake kichwani. Alibaki tu akiwa anajichekechekesha tu Lita huku akiwa anamtazama Mr. Paul kwa macho ya aibu. Basi mimi narudi mjini maana kilichonileta hapa nishakitimiza. Mr. Paul bana, kwani tusispendi tu usiku wa leo hapa hapa kesho ndo turudi? Wewe mwenyewe kila mtu yupo huku, siwezi kabisa kuacha Mr. J akiwa yuko mwenyewe. Ukirudi na kuahidi kwamba nitatenga muda kwa ajili yako, sawa? Sawa, alijibu Lita na kuachia tabasamu kidogo tu. Mr. Paul alimwacha Lita na kuondoka haraka sana, akimwahi Janice ambaye alikuwa yuko mbio mbio kurudi mjini kwa ajili ya kuzungumza na mamake na Amari. Upande mwingine wa simulizi, Mr. J bado kumbukumbu ya kumuona nyuma mamake na Amari kwa nyuma haikumpotea. Alivuta simu yake na kumpigia mtu simu. Hello? Hello Mr. J, kiukweli ni kwamba nilikuwa na kupigia simu sasa hivi, yani umeniwahi tu. Alionekana kijana mmoja akiwa anazungumza huku akiwa anatafuna skonzi mdomoni mwake, miwani yake mikubwa aliyokuwa amerudishia usoni mwake. Haya, nimekupigia sasa mimi mwenyewe. Niambie umegundua nini? Kiukweli Mr. J, nisiwe muongo, ni vigumu sana kumpata dada yako ukizingatia kwamba mlitengana mkiwa mko kijijini kwenu na kwa sasa hivi hicho kijiji hakipo tena. Lakini mwanzo wakati unapokea hela zangu hukusema kwamba ni ngumu. Ulihitaji tu picha na mimi nikawa nimekupatia picha hiyo. Ni sawa Mr. J, lakini picha hii hapa ni ya zamani sana. Kama wewe unasema kwamba imepita miaka zaidi ya 30, mtu hawezi kabisa kwa hivyo bana. Kwa hiyo huwezi kumpata Sandra, si ndio? Hapana, sisema hivyo, ila anahitaji muda zaidi kwa sababu baada ya wewe kuondoka kijijini wa kwanza nadhani hata wao pia waliondolewa ili kupisha ujenzi wa kiwanda pale. Kwa kumalizia unasemaje, maana muda unaenda na huna cha maana unachokuwa kiongea hapo. Nitampata Sandra, lakini kuwa na subira kidogo Mr. Hello? Hello? Kazi ya Kenya hata sijaanza kuifanya. Hebu kuja niwekee umakini kwa leo kidogo. Alitoa picha ya zamani sana na walionekanika wakiwa watu wengi tu kwenye picha pamoja ya familia huku wakiwa eneo la kijijini. Sandra Elias Joakim. Aliangalia taarifa zile kwenye mfumo wake na kuanza kusachi picha moja moja itakayo kumefanania na picha aliyokuwa nayo. Wakati akiwa anahangaika kukagua picha moja moja na jaribu kuzifananisha, huku mkononi mwa Amari naye alionekanika akiwa ameshika picha ile ile tu. Kaka, natumaini kwamba utapumzika kwa amani. Sitamani yaliyokuwa amenikuta mimi yamkute pia mwanangu Amari. Kaka, najua wanasema kwamba marehemu hawezi kufanya chochote kile, ila naamini kaka yangu huwezi kumwacha anko wako akakutana na yaliyokuwa amenikuta mimi, nikutana nayo mimi. Aliweka ile picha kifuani mwake akiwa anaikumbatia huku akiwa analia sana tu. Upande mwingine wa simulizi, Swareni aliita Amari ambaye alikuwa akimsubiri Swareni aliyekuwa amesimama mapokezi. Haya, asante. Sawa, karibuni tena. Bidada wa mapokezi alikuwa amewakaribisha kwa mara nyingine tena. Kwani Swareni na Amari walikuwa wameamua tu kurudi nyumbani baada ya kuona hawana umuhimu wa kukaa pale, hata fedha walizokuwa wamebakiwa nazo zilikuwa ni kidogo pia. Swareni alimfuata Amari aliyekuwa amempatia mkono na kupanda zao pikipiki kisha wakaondoka zao. Samra naye aliingia ndani ya hoteli sekunde zile zile akatoka alizokuwa ametoka Swareni na Amari. Mteja aliita mdada wa mapokezi akiwa akimwahi. Nini shida, unanidai tena? Hapana, hapana. Kuna ujumbe wako ambao ulioachwa na Swareni hapa. Haya, unipe. Hapana, ni kwa mdomo tu. Haya, zungumza. Yeye na Amari wamesharudi mjini, hivyo unaweza ukarudi au usubirie usafiri wa kesho kwa pamoja. Sijakuelewa, yani inamaanisha kwamba Swareni ameondoka na Amari na kuniacha mimi nyuma, si ndio? Haukuwepo wakati wana. Usinijibishe, jibu ndio au hapana. Swareni ameondoka na Amari, si ndio? Ndio. Alijibu mhudumu wa mapokezi na Samla alianza kucheka kinafiki. Okay. Kaondoka na mwanaume wake. Oh, haya sawa. Alipanda ngazi akiwa anazungumza tu kama kichaa mwenyewe. Amari, Sijui tumrudie Samra. Amari geuka na kumtizama huko akiwa anaendelea kuendesha pikipiki. Nigeuze pikipiki? Akauliza Amari. Alafu sasa atakaa wapi? Atakaa hapo ulipokaa wewe, na wewe utashuka ukatafute pa kukaa. Hebu nishike vizuri, mimi niache upumbavu wako hapa.
Soreni alijilaza mgongoni mwa Amari na kupitisha mikono yake tumboni kwa Amari kisha akawa amekumbatia vyema na safari ikiendelea. Upande mwingine wa simulizi, Janice alifika na kumpigia simu mama Amari alikuwa amepanga kukutana naye pahala tofauti na anapoishi yeye. Mwisho alikutana katika kaji hoteli fulani hivi ambacho hakina watu wengi. Bahati mbaya ni kwamba katika hoteli hiyo Prince Oscar naye pia alikuwa na right man wake wakiwa wanakunywa tu maji na kutizama ngumi kwenye TV. Na hiyo ndio ilikuwa ni starehe kubwa ya Prince Oscar. Mama, karibu ukae. Janice alimkaribisha mamake na Amari akimsogezea kiti. Mama Amari alisogeza kiti kingine na kuketi. Mama, ulitumia kinywaji gani? Kaona na unafiki wake. Yaani haujaishaga tu yani. Mama, sijakuelewa. Mtoto nikome, sina undugu na wewe na usiniite tena mama, naitwa Mama Amari au Bibi Nuhu. Mama, najua lazima uwe na hasira juu yangu kwa yote yaliyotokea nyuma, lakini nikakuelezea hadi ukaelewa kabisa. Au ujinga unaweza ukamuelezea Amari na akakuelewa. Mimi nimekufuata hapa kwa mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, kaa mbali na mwanangu Amari. Jambo la pili, kaa mbali na Swaren, na jambo la mwisho kabisa, kaa mbali na Nuhu. Yaani hakikisha kwamba hata kivuli chako hakimsogelei Nuhu. Ukijifanya mjinga na kutaka kuonekana kwa Nuhu, na kuhakikishia picha zako za harusi zitamfikia huyo mume wako sasa hivi. Mama Amari aliinuka, lakini Maswali ndo ambaye hana haki ya kukaa karibu na Amari pamoja na Nuhu. Alizungumza kwa sauti na masikio ya Prince Oscar aliyasikia majina yale akiwa anatamkwa kwa nguvu sana. Usinipangie nani awe karibu na mwanangu na mjukuu wangu. Wewe ndo ambaye sitaki kukuona karibu nao. Alijibu Mama Amari akimrudia Janice kwa hasira na kumsukumia meza. Jeni, ukijifanya mjanja na mimi nitakuonesha ujanja wangu wa kizee. Janice aliketi chini baada ya mamake na Amari kuondoka huku akiwa anatupa kiboksi cha tishu kilichokuwa katika meza yake. Habari, alisalimia Prince Oscar. Zisubiri saa 2 usiku wa ITV. Alijibu Janice naye akawa ameinuka na kuondoka. Alimpatia ishara Rightman wake wa mke na kumfuatilia Janice. Wakati huo pia Janice alikuwa ameamua kumfuatilia mamake na Amari ili ajue anaishi wapi. Mwisho alifika anapoishi na alijichekea mwenyewe. Mbona nishaambiwa Amari anaishi kwenye nyumba ya Swaren? Alitikisa tu kichwa chake. Bosi, paki pembeni, tutakaa hapa hadi pale Swaren atakapokuwa amerejea. Sawa, alijibu Rightman na kuzima gari. Sawa, alijibu Rightman na kuzima gari baada ya kuwa amepaki, kisha akawa ametulia na kumsubiria Swaren. Amari alifika na Swaren majira ya jioni jioni hivi. Swaren aliita Amari na aligundua kwamba Swaren alikuwa amekwisha pitiwa na usingizi akiwa amemwegemea. Sasa jamani, nani alala kwenye pikipiki jamani lakini? Amari alitulia vile vile na ilipita nusu saa Swaren akiwa bado hajaamka. Wakati wote huo Oscar na Lightman wake nao walikuwa wakiwatizama tu. Simu ya Amari iliita kwa sauti kubwa na wakati Amari akiwa anaitoa ili aweze kupunguza mlio, Swaren alishtuka kutoka usingizini. Amari alitoa ikiwa ni namba ya Janice, alimute na kumuuliza, "Umeamka?" "Aka, mimi sikulala, nilikuwa nimejiegesha tu." Alijibu Swaren na kupiga miayo ishara ya uchovu. Alicheka Amari huku akiwa anamziba mdomo. Jitahidi unaziba mdomo bana, usiachame kikubwa hivyo. Nimechoka bana, twende ndani basi. Ndani? Si hapa. Nuhu akiniona. Hivi ni kweli Nuhu ni mwanao na vile anipendagi, anaweza ataka nikataa kabisa baada ya kujua tu. We nenda ndani bwana, na mimi naingilia hapa. Haya. Swareni alikuwa anataka kuondoka na Amari kama amemwahi mkono wake. Good night kiss, eh? Swareni alielekea mdomoni na kumbusu kisha kama amechukua lita kadhaa hivi na kumgusa Amari para fulani hivi kisha akakimbilia ndani kwake. Swareni wewe. Alichekesha zake na kisha akawa ameenda kufungua geti la mlango anaoishi. Nuhu alishtuka baada ya kumwona mwanae mlangoni. Baba, siku hizi hata unipendi. Kwa nini tena unaongea maneno kama hayo mabaya? Unarudi hata hauniletei zawadi kila siku. I say, umenishtua sana na maneno yako. Usije ukasema tena siku nyingine ya kwamba sikupendi, sawa? Sawa. Good boy. Haya, kesho nitakuletea zawadi, embu chagua unataka nini. Amari alikuwa amepaki pikipiki yake kisha kama amembeba mwanae na kuingia naye ndani. Bibi yako yuko wapi? Chumbani kwake, na hata tangia nirudi hapa kutoka shule hajatoka huko ndani. Najibu tu akiwa ndani huko huko ukishamsemesha. Amari alienda hadi mlangoni kwa mama yake. Mama, mama, Maza. Mama Amari alikwenda kufungua mlango na kurudi tena kitandani kwake. Vipi, unaumwa? Hapana, niko sawa. Uko sawa? Na umejifungia ndani namna hii hapa, hata Nuhu anasema toka atoke shule hajakutia machoni. Amari, niko sawa, tafadhali nielewe. Umezungumza na Janice ndio?
Ndio, unadhani kwamba nitamwacha aje tu kuharibu familia yangu? Unadhani nitamruhusu aingie tena katika maisha yako wala hata ya Nuhu? Mama, mbona umefikiria mbali hivyo jamani? Janice hawezi kuingia katika maisha yangu tena, tayari naye mwanamke ambaye nampenda. Ni rahisi kwako kusema hivyo. Hata mimi nilikuwa nimeona ni rahisi pindi nilipokuwa nakutenganisha na babako. Mama, sasa mambo ya baba marehemu hapa yanafikaje tena huku? Nimeenda kuzungumza na huyo mama yake na Nuhu. Nimwambia kwamba nisimuone mbele yako wala mbele ya Nuhu kama hataki huyo mume wake wa kitajiri huyo ajue kwamba yeye ni mkeo. Mama yangu yuko hai? Aliuliza Nuhu ambaye alikuwa yuko nje tu ya mlango akiwa anawasikiliza. Baba, ni kweli kwamba mama yangu yuko hai? Mama yako anaitwa Janice. Tunamzungumzia Nuhu mwingine hapa, hebu nenda chumbani kwako kule alafu usipende kusikiliza maongezi ya watu wakubwa. Amali aliinuka na kwenda kufunga mlango wa chumba cha mama yake. Unaona sasa, kabla sijamtambulisha Nuhu kwa Soren kama mama yake tayari ameshajua mama yake yuko hai. Nuhu alitoka nje kabisa ya jumba lile na kuwa zake bustanini. Mama yangu yuko hai? Huyu Amari kwa nini anamruhusu mtoto akae tu nje muda huu jamani na mbwa hawa? Soren akamfuata na kumuita Nuhu. Ni waligeuka na kumtizama. Kuna mbu sasa hivi nje, mbu ingia ndani. Nuhu alianza kupiga hatua za kumsikia Soren akiwa amejikumbatia tu mikono yake. Uko salama Nuhu? Nuhu aliingia katika upande anakoishi Soren na kwenda kukalia bembea. Eti dada. Wewe mama yako yuko wapi? Soren alibaki kimya tu kwanza kwa sekunde kadhaa kisha akatabasamu na kumjibu. Alifariki kwa ajali. Hata mamangu alifariki kwa ajali pia. Pindi nilipokuwa ni mtu wa miezi tu kadhaa hivi. Mimi nilikuwa na umri kama wako. Sasa dada, ikatokea labda mama yako hajafa, vipi utakuwa tayari kuishi naye? Ndio, nitaishi naye. Baba na bibi yangu wanasema kwamba mama yangu mimi yuko hai, ila babangu sasa tayari ana mama mwingine. Soren alishusha tu pumzi. Nuhu, hayo mambo kidogo ni ya watu wazima, kwa nini? Najua kabisa kama mama yangu hajafa na mimi natamani kuita mama tu kama wengine, sitaki kuita mama wa kambo, hapana. Nataka kuita mama mzazi. Kama yupo hai, kwa nini baba achukue mwanamke mwingine? Soren bado alikuwa hajamjibu kitu zaidi tu ya kukaa kimya. Dada, unaweza kunisaidia jambo? Jambo gani? Unisaidie tumtafute mama yangu. Soren alimshika tu kichwa kwa kana anabaki na tabasamu lenye maumivu sana usoni mwake. Utanisaidia? Sawa, nitafanya hivyo. Na kitu kingine. Nini tena? Wewe mamangu wa kambo huyo. Kafanyaje? Unitafutie nimwambie tu kwamba mimi nahitaji kuishi na baba pamoja na mamangu tu. Je, asiingilie familia yetu. Maneno yale ya Nuhu yalikuwa ni kama upanga mkali sana katika moyo wa Soren na kumfanya akumbuke namna jinsi ambavyo hata yeye mwenyewe alimkataa Janice kama mama yake na leo hii naye alikuwa anakataliwa na Nuhu. Sawa, alijibu Soren na kujitahidi kuzuia machozi yake. Muda huo huo geti lake likawa limegongwa. Aliinuka na chozi likawa linamdondoka. Nuhu, nenda ndani sasa, nje kuna mbu. Soren alizungumza bila hata kugeuka. Alipokuwa amezisikia hatua za Nuhu zikiondoka, aliinua mikono yake na kufuta machozi. Geti likawa limegongwa tena kwa mara nyingine, wakati huu ilikuwa ni kwa nguvu hadi kumfanya Nuhu asitishe safari yake ya kwenda ndani ili aweze kutazama ni nani huyo. Soren alienda kufungua na alikuwa ni Prince Oscar. Ni wewe tena? Aliuliza Soren, na Oscar alikuwa ameingia ndani akampushi Soren ambaye alikuwa amesimama getini. Mambo Soren. Umefuata nini hapa? Kwa nini usinikaribishe mgeni wako japo kwa maji hata ya kunywa jamani? Maji hamna, alijibu Nuhu na kwenda kusimama mbele ya Soren. Katoto ka yule mwanaume wako eh? Akauliza Oscar. Tafadhali hebu kuwa na heshima na kwangu. Huyu sio mwanae. Kimekuleta nini hapa? Nahisi kiukweli, alijibu Oscar, na sasa alikuwa anaelekea ndani ya nyumba ishio Soren. Mungu wangu, hili balaa linatokana wapi tena? Kwani da Soren wanaume waliisha eh? Mbona huyu mbaya hivi alafu kama kichaa kichaa hivi? Akauliza Nuhu. Soren hakumjibu zaidi tu ya kumfuata ndani huko Oscar. Nuhu naye aliunga huko huko ndani. Hivi wewe unaenda wazimu gani? Umefuata nini kwangu? Nimekuja kutizama kama kutanifaa mimi kuishi hadi pale nitakapokuwa nimepona. Si unaona jinsi bado ninavyoumwa? Mungu wangu. Kweli Soren umepatikana safari. Sijui hata umempiga kichaku wa jalala gani huko jamani. Soren, naweza kupata maji? Akauliza tena Oscar na kuinuka akiwa anaelekea kwenye friji. We usiguse guse vitu vyangu wewe. Baba, aliita Nuhu akiwa anagonga mlango wa chumba cha bibi yake. Amali alifungua mlango kwani alikuwa katika maongezi na mama yake. Da Soren kule anagombana na boyfriend wake. Boyfriend wake? Akauliza Amali kwa mshangao sana. Ndio, mchumba wake amekuja sasa hivi. Mchumba gani huyo? Akauliza Amali kutoka akiwa anaelekea kwa Soren. Nuhu alifuata na bibi yake pia. Hebu usishike vitu vyangu.
Swareni alimnyang'anya Oscar picha ya Samla na yeye iliyokuwa iko mikononi mwake. Amari alifungua mlango kwa fujo na kwenda kumtizama huyo mchumba wa Swareni nani. Alipofika hakuzungumza na Oscar zaidi ya kumkamata shati lake na kwenda kumtupia nje ya geti. Oya bro, usinijaribu nitakuchafua. Amari alifunga geti na kumkamata Swareni mkono mpaka katika nyumba anayoishi yeye. Mama, utalala na Swareni, mimi nitalala na Nuhu. Utalala hapa leo. Amari alitoka lakini alirudi tena. Ulimwambia unaishi wapi? Aka amepajuaje? Mimi sijui, alijibu Swareni. Dada Swareni, usiogope. Haka boyfriend kako aka kakija tena hapa nitakapiga mawe, ngoja kesho nikakusanyie mawe. Nuhu aliita Amari. Amari, sio sasa hivi. Alizungumza hilo Swareni kwani alikuwa ameshaona kabisa Amari alikuwa anataka kumtambulisha kwa mwanae. Sio wakati mzuri, alisapoti mamake na Amari. Hakikisha majabali yanakuwa makubwa eh. Alizungumza Amari na kuelekea mlangoni akiwa anaufunga kabisa. Tamu kweli kweli. Amari alimaliza kufunga mlango na kuingia ndani ya chumba ambacho angelala na Nuhu. Nuhu naye alimfuata babake, sasa alibaki mama Amari na Swareni. Mimi narudi nyumbani kule. Msamla anarudi muda wowote ule, lazima tu nikamfungulia geti. Lakini Amari kase, asante mama. Alijibu Swareni na kutoka, kwani hakuhitaji kulala chumba kimoja na mama Amari. Alifahamu tu lazima wataongea tu juu ya mahusiano yake na Amari. Alifika mlangoni na kufungua taratibu kisha kama ameondoka zake. Nuhu, hebu njoo hapa tuongee kiume. Amari aligonga kitandani na Nuhu kama alikwenda pale na kuketi. Ni kuhusu mama yako mwingine. Namaanisha kwamba nimeshakupatia mama. Mlango uligongwa na kufunguliwa huku akiwa anazama ndani mama Amari. Amari, Swareni kaondoka. Ameondoka? Aliuliza Amari na kuinuka akiwa anatoka. Ameenda wapi tena? Aliuliza Nuhu naye pia anafuata. Swareni amaligonga mlango baada ya kufika mlangoni na alipokuwa ameusukuma aligundua kwamba ulikuwa umefungwa kwa ndani. Swareni kama shazima taa na hakuwa mbali na mlango aliyokuwa anagonga Amari. Swareni, najua bado hujalala, hebu fungua mlango. Swareni, Amari, nahitaji muda wa kukaa peke yangu, naomba kupumzika, naomba kupumzike. Uwe peke yako? Kwa nini uwe peke yako? Hebu tafadhali fungua huu mlango tuzungumze. Kuna nini hapa jamani? Akauliza Samla aliyekuwa amezama ndani akiwa na ufunguo getini. Hebu fungua mlango, alizungumza Amari. Amari, mimi naomba twende ndani, utazungumza naye tu kesho asubuhi. Tayari rafiki yake ameshakuja hivyo hatakuwa mwenyewe tena. Mama Amari alimshika mkono na kuondoka naye pale akielekea nyumba ya pili yake tu. He, ina maana Amari na huyu. Samla alishangaa kwa kiasi chake kisha akawa ameingiza ufunguo na haukupita. Swareni, fungua, niko mwenyewe. Swareni alifungua na alipozama tu ndani Samla alifunga tena. Vipi? Mbona umefunga tena? Swareni alimfuata Samla na kumkumbatia akiwa analia. Kuna nini jamani? Mbona hivyo tena Swareni? Baadaye kidogo Swareni alikuwa na glasi ya maji ya kunywa mkononi mwake. Mbona shughuli pevu? Kwa hiyo wewe umeamuaje? Nitaamua nini hapo Samla zaidi tu ya kumpatia Nuhu haki yake. Lakini Swareni, unampenda Amari. Sio rahisi kuachana naye, ujue mimi mwenzako na hela na honga wanaume, lakini wakiniacha naliaga sana kama nimefiwa vile na wazazi wangu wote wawili. Najua nampenda Amari na sio rahisi kuweza kumwacha aende kwa mwanamke mwingine. Sifanyi hivi kwa ajili yake, mimi nafanya hivi kwa ajili ya Nuhu. Nadhani kwamba hata yeye Amari hatakuwa na chaguo. Samra alimsikitikia kwa kufyonza kihuzuni kisha akawa amesogea na kumkumbatia. Yaani penzi lako ni jipya lakini lina misukosuko tele, utazani lina miaka 10 jamani. Mbona yalaaniwe mapenzi? Upande mwingine wa simulizi, Janice alikuwa amezama ndani na Mr. J alikuwa ameficha picha ya familia. Janice, mbona hukuniambia kama unakuja mke wangu? Hamna cha maana tena kule. Walishamaliza kila kitu na nimewacha vijana watanue tu, mimi mzee nimekuja kuungana na mzee mwenzangu huko. Mbona huna uzee wote ule malkia wangu? Mimi na wewe mzee ni nani jamani? Akauliza Mr. J akiwa anambusu shavuni. Nani kakwambia kwamba wanaume wanazeekaga? Yaani huko vile vile kwa namna jinsi nilivyokuwa nimekuona miaka zaidi ya miaka 10 nyuma. Uongo bana, alijibu Mr. J. Sikudanganyi. Yaani swali ni ametoka ubinti hadi utu uzima, lakini wewe uko vile vile. Na ande mume vipi swala la swala na Mr. Paul? Swala na Mr. Paul? Ndio umesahau swala la ndoa yao. Kwani sikukwambia ya kwamba Swareni ana mchumba wake Amari? Mbona kama vile nilikuwa nimekwambia bwana. Uliniambia lakini sikuweza kukuelewa. Yani tunamwacha tu Mr. Paul ambaye tunazijua tabia zake kwa zaidi ya miaka 10, alafu tuje tumpe tu mtu ambaye hana hata wiki moja kazini. Mimi kwa kweli nikimtizama Amari namuona kabisa kama mwizi mwizi tu na hamfai kabisa Swareni. Kama unahofia kuhusu Amari wala hata usihofu hilo.
Nimeshafuatilia background yake yote ya nyuma, ni si mwanaume mwenye tamaa hata kidogo. Tangu lini wenye tamaa wanaonekanaga kwa macho? Kwa upande wangu mimi napinga kabisa, ni sitaki kusikia habari za Amari na Swareni. Kwanza Amari tayari ana mke wake na mtoto. Mke ameshafariki mbona? Kabaki na mtoto tu. Una uhakika gani kwamba mke amefariki? Unamaanisha nini kwamba mke hajafa? Hapana, sijamaanisha hivyo. Hapana, umeongea kwa ujasiri sana. Mke wake Amari bado yuko hai? Akauliza Mr. J. Wanaume nyie waga hamuaminiki, japo sinaga uhakika kama mke yuko hai. Akajibu Jenice akipotezea mada. Halafu nimechoka, hebu niache nikaoge kwanza kidogo. Jenice alimpotezea Mr. J na kuingia ndani ya bafu. Amari, kama ulinidanganya basi sitakuacha hai. Alipiga simu ya haka wake na kumtaka aachane na habari za kumfuatilia dada yake kama alivyokuwa amemwambia anataka mfuatilie Amari. Upande mwingine wa simulizi, palipambazuka asubuhi na Nuhu alikuwa ametolewa nje ya geti la babake ili aende shule, kwani hadi siku ya Jumamosi wago anaenda shuleni. Nuhu, naam, hivi Swareni anafaa kwa mamako? Umempenda? Akauliza Nuhu akiwa anamtazama babake ambaye alikuwa anatikisa kichwa ishara ndio. Lakini mamangu yuko hai baba, sitegemei kulelewa na mama mwingine isipokuwa mamangu tu. Nuhu, mimi simpendi tena mamako. Ukizingatia alikuacha ukiwa mdogo sana na kutelekeza kitandani. Baba, hakuna ambaye afanye makosa kwa sababu hata wewe pia ulinitelekeza kwa bibi na kwenda ulikokuwa umeenda huko hadi miaka 7 ndipo nilipokuwa nimekuona kwa mara ya kwanza. Kama mama hana haki ya kuwa na mimi kwa kunitelekeza, basi hata wewe pia una haki hiyo. Sikuwahi kutelekeza no, tafadhali useme hivyo. Nilikuwa napiga simu kila siku kuanzia asubuhi hadi usiku, nilikuwa nikituma nguo za sikukuu, sikuhitaji simu zako wala nguo zako, nilikuwa nahitaji uwepo wako pembeni yangu mimi. Hukuwahi kujua ya kwamba hata nilikuwa nishaitwa yatima ikiwa ninyi nyote wazazi wangu mlikuwa mko hai. Baba, hujui mangapi ambayo nilipitia hadi nilipokuwa nimefikisha huo muda miaka 7. No, nilidhani kwamba hili tulishalio naenda shule. No, alimstopisha babake maongezi yake baada ya gari la shule kuwasili pale. Swareni alikuwa getini hivyo alikuwa anasikia maongezi yale. No, unajua kabisa kwamba sikuwahi kukutelekeza mtoto wangu. Unajua kwa miaka yote hiyo 4 nilikuwa niko masomoni nikikuhangaikia wewe. Hujui kwamba nilikuwa nimepitia mangapi magumu kwa ajili yako na natamani hata kauli usingeisema mbele yangu. Amara alifungua geti kurudi ndani na Swareni akawa amefungua lake kutoka nje haraka sana. Amali alitazama tu mlango wa nyumba ya Samla na kuingia ndani kwake, kwani hata hamu ya kuonana na tena na Swareni ilikuwa imekata baada ya kuambiwa maneno yale na mwanae. Upande mwingine wa simulizi, ilitimu saa 7 na kila mmoja alikuwa ameanza kujiongea taratibu katika eneo la chakula, huku kila mmoja akiwa na mawazo yake kichwani. Unaambiwa siku hiyo haikuwa nzuri kabisa kwa Amari kutokana na maneno ya mwanae. Kwa Swareni pia haikuwa siku nzuri kutokana na maneno ya Nuhu jana usiku. Janice yeye tayari alikuwa ameshaanza kuingiza wasiwasi juu ya Mr. J kutambua haraka kabla hajamaliza mipango yake. Mr. J yeye akiwa anawaza ni muda gani taarifa zinazomhusu Amari zitatumwa kwake. Amari alikaa siti ya mbele akiwa anachezea juisi yake kwa kutumia mrija. Huku Swareni naye alikuwa anatoboa toboa tu nyama ya kuku kwa kupitia tu uma, na hakuna hata mmoja baina yao aliyekuwa amegundua ya kwamba kama wakiacha kuwaza vinavyozunguka kichwani mwao basi watatizamana macho kwa macho. Amari alitazama juu kwani machozi alikuwa anataka kumshuka, na hapo Swareni alimuona Amari. Aliinuka haraka haraka na kutimua mbio akiwa anamkimbia, ila alipamiana na Janesi. Tazama na kukwenda wewe lafa wewe. Oho. Janesi naye alijidopokea tu bila kujua kwamba alikuwa anamuita nani lafa. Samani. Swareni aliomba radhi na kuondoka, kwani hata ungemuuliza umepamiana na nani wala hata asingekupa jibu. Nani aliyekuwa amemwambia samani? Janice aliendelea na yake na Samla alikuwa amesimama mbele ya Swareni kisha akamshtua. Hey, mbona hujashtuka? Swareni alibaki akiwa anamtizama tu. Swareni, bado nawaza yale yalikuwa yametokea. Nahitaji kuzungumza na Nuhu. Nuhu, mtoto wa Amari. Unataka kumwambia nini? Najua nini cha kumwambia. Swareni, usije ukawa unataka kumwambia mtoto wa watu akutake kama mamake. Samra, kuna vitu muhimu zaidi kwenye dunia tofauti na mimi kuwa na Amari. Aliguna tu Samra. Unafahamu shule anayosomea? Hapana, alijibu Swareni. Basi si ukamuulize Amari? Hapana, sitaji Amari ajue kwamba nimeonana naye. Swareni, ehe. Unaweka kwamba hutarudiana tena na Amari? Samra, unajua kwamba Umebadilika sana. Unataka kuwa kama Rita kunichukia mimi kwa kuwa tu nina kila kitu katika maisha haya kama mnavyokuwa mnafikiria? Unaongea nini Swaleni? Kwa nini wewe hivyo? Nilikuona kuanzia jana pale hotelini ulipokuwa umenikuta na Amari. Jenice ameshaharibu akili yako, si ndio? Swale, sikuzani kama uko na mimi kwa ajili tu ya vizawadi zawadi na vipesa ambavyo nilikuwa nakupa. Sikutegemea kutoka kwa Samra. Swale, sio kwa umesahau ulikuja kunifokea mbele ya Amari kama ilikuwa ni lazima kwangu mimi kulipia wewe chumba unacholala na kukununulia chakula, ili hadi unapokea mshahara wako na kuhonga tu wanaume, huna kingine ambacho unachokifanya kwenye maisha. Swale, ni kwa unaniona mimi kama sina akili leo, si ndio? Sio leo tu. Siku zote unaga akili. Unasubutuje hela yako uliokuwa umeipambania kwa jasho lako na kwa kero za Rita na Jenice ukampe mwanaume ambaye anakusaliti na mwanamke mwingine na unajua kabisa? Haujui chochote kuhusu mapenzi Swaleni. Usijifanye kama unataka kunifundisha mimi. Wewe unayejua mbona unahonga. Kwani wewe una hasara gani kama ukitoa hata milioni 1 tu kwenye kampuni yako yenye matilioni ya fedha na kunipa? Ni hivyo vile kitendo ulivyonipatia jana ndo unaanza kunisimanga navyo, si ndio? Mbona kila kitu? Sina chochote kile tena Samra. Sina chochote kile mimi. Alijibu Swaleni akiwa analia, na ndivyo ilivyokuwa kwa Samra. Tayari walishaanza kugombana tena kwa sauti na kufanya watu waliokuwa wanapita kuwatizama wao tu. Huna chochote? Huna magari wewe? Huna majumba wewe? Hii kampuni hisa zote si ni za kwako Swaleni? Au ulitaka Mungu akupe nini zaidi? Ndio mnachofikiria kwamba utajiri ni kuwa na fedha. Hizo fedha zinanisaidia nini mimi Samra, ikiwa hata rafiki wa kweli siwezi kumpata? Fedha zinasaidia nini ikiwa siwezi kula fedha hizo na babangu kwa upendo? Fedha zinasaidia nini yatima mimi ambaye siyajui mapenzi ya mama? Fedha zinanisaidia nini ikiwa hata mpenzi tu sina? Nini faida ya hizo pesa nilizokuwa nazo? Na kuuliza mpo wewe. Swaleni alimuuliza Samra na kujikuta akiwa anamsukuma kwa hasira na uchungu aliokuwa nao. Nilikuwa sina kitu katika hii dunia isipokuwa wewe tu. Nilijua kwamba unanipenda upendo wa dhati na sio fedha wala mali zilizo nizunguka, lakini leo hii umenithibitishia na kunikumbushia kwamba sina chochote katika hii dunia. Swali ni mimi isipokuwa tu pesa zangu ambazo hazinisaidii chochote kile. Sina hata mjomba wala babu wa kula naye dunia hii hapa. Utazani kwamba sijui ni mlima gani lilikuwa limetokea tu. Samra, tafadhali usitake niseme zaidi. Swaleni aliondoka zake huku akiwa anawaacha watu baadhi wakilia kwa kumhurumia. Mfuate. Amari alimtaka Samra amfuate Swaleni alipokuwa amekwenda. Siwezi, naona aibu, alijibu Samra akiwa analia na kukimbilia kwingine kwenda kulilia huko, kwani hata yeye mwenyewe maneno ya Swaleni yalimgusa sana hisia zake. Mama wa maigizo hatimaye leo umefanya tamasha kubwa sana na kuacha watu wakiwa katika hali ya huzuni. Alizua jinsi alipokuwa ametizama pahala alipokuwa amesimama Amari kwa mara ya kwanza hakumuona tena. Dada Swaleni. Swaleni alisikia sauti ya Nuhu ikiwa inamuita kutoka nyuma ya sehemu za kutupia takataka alipokuwa amekwenda kujificha na kulilia huko. Aliinua macho yake na kumkuta Nuhu akiwa analia. Nuhu aliita Swaleni na kuinuka kisha kame pangusa machozi yake. Umefikaje hapa? Nilikuja kumuona baba kazini leo asubuhi. Niliongea maneno mabaya sana. Ah, baba yako yuko huko ndani ofisini, ingia tu hapo mlangoni. Swaleni alikuwa akizungumza haraka haraka huko anajificha ili Nuhu asimuone kwa alikuwa analia. Naweza kuwa rafiki yako? Nilisikia ulikuwa ukiongea na mimi sitakuomba hata ununulie pipi. Nitakuwa rafiki yako tu wa dhati. Swaleni alijikuta akiwa anashindwa kujizuia na machozi kumshuka mfululizo baada ya kuambiwa kauli hiyo. Njoo basi tupinge. Nuhu aliushika mkono wa Swaleni na kupinga naye kidole cha mwisho. Sitakuomba hela, ila ukiwa rafiki yangu lazima unisaidie jambo. Jambo gani hilo? Umfanye babangu arudi na mamangu. Swaleni alistaki kwa muda na liganda, kwani ni kama vile Nuhu alikuwa ametoa kisu upande wa kushoto na kukichomeka upande wa kulia. Sawa, nakuahidi. Aliahidi Swaleni na Nuhu alitabasamu tu. Haya, tutoke huku kwenye matakataka huku, warembo hawakagi kwenye matakataka. Nuhu alimshika Swaleni mkono na kumwambia, au twende kwenye ice cream, nataka kula ice cream. Nitakununulia lakini sitaki hela zako. Mmenionea Swaleni? Hapana. Amari alishazunguka ofisi yote na hakumuona Swaleni. Alitoka mpaka nje ya ofisi upande wa mbele akimtafuta lakini bado hakumuona. Aliona amrudie Samra kwa sababu ndo mtu pekee anayeweza fahamu mahala alipo Swaleni. Alianza kumtafuta na yeye pia hakumuona. Ah, kwani hao wote wameenda wapi? Wakati Amari akihangaika kumtafuta Swaleni ndani, Mr. Jali baki anakumbuka maneno ya mwanae Swaleni.
Message iliingia kwenye simu yake na kufuta chozi lake kabla ya kuiokota simu ambayo ilikuwa mezani na kutazama ni nani katuma. Namba alikuwa amesevu Mr. Haka. Nimesha kutumia taarifa zake bosi kwenye email yako. Mr. J alifungua message mpya iliyokuwa imeingia kwenye laptop yake. Alianza kupitia taarifa za Amari ambaye alikuwa amemdanganya mkewe ya kwamba alikuwa ameshafuatilia taarifa zake. Alisoma soma na mwisho alifika chini ambako alikutana na baadhi ya picha za Amari. Mwisho alikutana na cheti cha ndoa cha jina la Janesi. Alikliki ile picha na kutizama kwa umakini. Mr. J aliingia Amari muda huo huo na Mr. J alifunga laptop yake. Sababu kwa kuingia bila kugonga, ila unaweza kuhisi Warren yuko wapi? Kamtizame nyuma huko kwenye takataka kule, anapendaga kujificha huko. Asante sana, alijibu Amiri na kuondoka. Alimpigia simu Mr. Haka. Nahitaji kuona picha za harusi. Okay, utazipata sasa hivi tu. Haya, fungua, nimekutumia hapo. Mr. J akafungua na alikuwa ameziona picha vizuri sasa za Janice na Amari siku yao ya harusi. Hapo alielewa kauli ya mwanae alivyosema hana hata mpenzi. Kisha akavuta kumbukumbu kwa namna gani Janice alivyokuwa anapinga mahusiano ya Amari na Swareni. Amari alifika hadi nje na hakumuona Swareni. Ameenda wapi? Alipiga simu lakini bado haikupokea kama alivyokuwa amefanya mara kadhaa. Mr. J, ilisikika sauti kubwa za watu wakiwa wanapiga kelele ndani ya jengo la ofisi, na alirudi ndani akakuta watu walikuwa wamemzunguka Mr. J ambaye alikuwa yuko chini na kupata tabu wakati wa kupumua. Mr. J aliita Amari na kumfuata Mr. J ambaye alikuwa akimnyoshia mkono, na mwishowe mkono wa Mr. J ulishuka na hata macho yake pia yalifumba. Kazi kweli kweli. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii hapa. Sehemu ya 5 ya simulizi yetu na kwenda kwa jina la YALAANIWE Mapenzi. Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea ndani ya mwendelezo wa hii simulizi yetu. Mambo yako hivyo. Nini kimemkuta Mr. J? Basi majibu yapo katika sehemu ya 6. Unaanzaje kukosa kwa mfano? Tukutane huko.